Fomu. Pia nichukue fursa hii kurudia azimio la chama kwamba sehemu yoyote ambayo hatajitokeza mwanachama wa kawaida asiye na wadhifa wote ndani ya chama kuchukua fomu na kugombea, basi jukumu hilo libebwe na kiongozi wa chama yoyote katika ngazi ile. Anaweza kuwa ni mwenyekiti, anaweza kuwa ni katibu, lakini alimradi tuhakikishe kwamba kote huko tumesimamisha wagombea. Kwa leo hatuna mengi sana, wito wetu kwenu ulikuwa ni huo. Baada ya tukio hili tutawagaia pia ratiba yetu ya kuelekea kwenye huu mchakato, ambapo sasa mkiipata mnaweza kuifanyia kazi kwa mapana na marefu kwenye vyombo vyenu vya habari. Kwa tunawahimiza wale wagombea wetu ambao waliondolewa na mfumo uliopo kwenye uongozi wa kiserikali kugombea, kwamba wabebe mikono katika uchaguzi huu. Sasa hatukusema kwamba mtu hataki kugombea uende ukamkabe shati umlete agombee, ila tunawahimiza, na ndio sababu sisi wito wa watu kutia nia tumeutoa siku nyingi ndani ya chama chetu. Huenda huu ni mwezi wa 4 au wa 5, katika ngazi mbalimbali za chama tumekuwa tukiomba watia nia wajitokeze, ikiwa ni pamoja na wale ambao walisimama kipindi kile cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Shatoa wito kwamba wale ambao dhamira yao sio tu kuiondoa CCM bali kufanya yale ambao wananchi wanayataka, tuko tayari kuungana nao muda wote. Kwa hiyo tunawakaribisha kupitia wito huu wa leo, kama wapo wanaweza kuwasiliana na sisi tukapanga ni utaratibu gani tunaweza tukautumia kushirikiana. Swala kuachiana majimbo linajibika kupitia pia jibu ambalo nimelitoa sasa hivi hapa, kwamba mnapokutana mkaamua kushirikiana ni pamoja na kujadili zile modalities, kwamba nani asimame katika kata gani, nani asimame katika jimbo gani, hata kiti cha urais pia. Kwa hiyo sisi kimsingi swala la ushirikiano tunalitaka, lakini kwa vile vyama ambavyo vina dhamira ya kweli, wagombea waadilifu, tunahitaji wagombea ambao wana sifa zile za kikatiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana awe na akili timamu, awe ni mtu mzima ambaye katiba inamruhusu kugombea, lakini beyond that awe ni mtu mwadilifu, awe ni mtu mwenye elimu ya kuweza kutafsiri mazingira yake, awe ni mtu ambaye yuko tayari kujitolea kwa ajili ya Watanzania. Kuna fomu ya sifa ambayo tunaisambaza sambamba na zile fomu za wagombea. Zile ndio zitakazoainisha hasa zile sifa ambazo zitatumika kuwachuja wagombea. Lakini